Basi aliondoka pale, mwendo ni ule ule, ambaye wewe bwana, mimi simuogopi mama yako, simuogopi familia yako, simuogopi mjomba wako, simuogopi nani. Basi na mfanyakazi naye anaamka anajifanya kujitapisha, anatapika. Mamangu anambia fanya usafi hapo. Huyu mke wangu, huyu ni mke wangu sasa hivi, ni mke wangu mdogo. Huyu ni mke wangu mdogo na sasa hivi ni mjamzito, hawezi akafanya kazi. We deki hapo. Mimi kweli nikawa nachukua na deki.
Yaani kwa ukawa una deki kabisa matapishi ya mfanyakazi wako.
Alikuwa anafanya makusudi tu, ndio anafanya ndo mjamzito ana deki. Wewe unajua tatizo la mimba. Tatizo la mimba wewe ulijui, na wewe hujui kubeba mimba. Wewe mimba kubeba hujui. Kwa hiyo mwache kama katapika zoa hapo. Nazoa, nafanya usafi na deki, kila kazi nikawa mimi nafanya. Unaona?
Leo tena tuko na dada hapa au mama ambaye tunamwona mbele. Hakika anapendeza, lakini anapitia kwenye wakati mgumu kwenye maisha yake kwa sababu kuna changamoto tu ambayo imetokea kwenye familia yake, yeye pamoja na mume wake. Kuna mambo mengi sana ambayo anahitaji kuyaeleza ambayo yamemkuta kwenye maisha yake. Atatuambia ilikuwaje na anaitwa nani mpaka leo hii yuko na sisi hapa Fox TV. Unajua kila mmoja anapitia katika wakati mgumu, katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yawe sawa. Atatuambia ilikuwaje mpaka na sisi yuko na sisi hapa Fox TV. Dada, habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Naitwa Jazila Saidi, mkazi wa Mbagala.
Haya, sasa tunataka tufahamu, utuambie maisha yako yalikuwa vipi mpaka umeamua kueleza haya yote ambayo yapo kwenye moyo wako.
Mimi bwana nilikuwa na mpenzi wangu. Tangia muda tu. Kwa tuna mahusiano, tunaishi mpaka tukafika hatua nikamwambia mpenzi wangu tupange chumba tuishi pamoja, ila ilikuwa kipesa haiko vizuri. Mimi nilikuwa na vikazi kazi vyangu vya kushona shona hivi, nilikuwa nashona, nipata hela tunaweka weka mpaka tukapanga chumba, tumeanza panga chumba tukawa tunaishi. Nikampa hela kama 100,000 hivi aanze biashara, akaanza biashara ndogo ndogo kuuza mitumba Karume, kauza kauza, alipomaliza hapo akawa na visenti senti, tukanunua kiwanja, tumemaliza hapo tukajenga, tukawa tunaishi mimi na mume wangu, maisha yakabadilika akawa mazuri tu. Basi tukatafuta mfanyakazi tukawa naye, tukawa tunaishi naye. Meenda enda mimi bana nika na matatizo ya kutokuzaa, matatizo ya uzazi.
Haya, sasa tunataka tufahamu dada kwamba ulikuwa mnaishi, unafanya, umemsaidia mpaka umempa mtaji, amekuza biashara, mkajenga. Sawa. Ina maana hamkufanya process yote ya ndoa?
Hapana, tulioana. Tukaja tukaoana, tukawa tunaishi, bado tukapata hizo visenti tukajenga, tukapata mfanyakazi, tukawa tunaishi ndani kwetu, ila mimi nikakuzaa sizai. Tumehangaika sana kutafuta uzazi. Huku na huku, tumehangaika, miaka ikawa inazidi kwenda tu mpaka mume wangu akawa na kipato kabisa. Basi yule mfanyakazi wangu akaanza kutembea, kuwa na mahusiano. Walikuwa wanatembea mpaka mimi yaani kama mume wangu dharau fulani ananionyesha, na yule dada akawa mimi aniheshimu. Naona kama hivi nikimtuma hiki ananidharau, nikimwambia fanya hivi ananidharau, ananidharau. Kumbe ndo mwanamume wangu alikuwa ndo anatembea naye. Basi imeenda imeenda sasa kuna siku nilishika simu yake yule mfanyakazi. Aliacha ikawa inaita. Naona jina kasevu mamu. Mimi nikachukua simu nikapokea. Nilipopokea maana yake nilimtuma sokoni. Nilipopokea ile simu nikasikia sauti ya mume wangu. Maana sauti ya mume wako lazima utaijua. Nikasikia sauti ya mume wangu nikapokea.
Amesevu nini?
Mamu, kasevu mamu. Mimi nikapokea, nasikia sauti ya mume wangu, anambia upo wapi? Nikamwambia mimi nipo nyumbani. Wewe nani? Wewe Farida? Nikamwambia ndio ni mimi. Ah, wewe sio Farida. Akakata simu. Nikatuma message. Ni mimi, niambie, najisikia vibaya naumwa kifua. Ah, poa, njoo. Njoo hapa baa tunapokutanaga. Sawa. Wanakutanaga baa. Kama hivi nikiwa nyumbani nimepumzika, yeye kimaliza shughuli zake wanakutana baa na mume wangu. Basi msichana aliporudi pale, tayari akashika simu. Mimi zile message nikazifuta. Baadaye Msichana akaingia choo kama alistukia fulani hivi. Unaona? Na yeye alimpigia simu, alipopigia simu kama yeye alistukia kama labda simu yake labda nimeshika. Mimi sijaonyesha furaha, yani sijaonyesha huzuni yote kama simu ifanyaje? Nimeshika. Mimi kama
Na ulivyoona ile jina imeseviwa mama, lakini namba ulivyoiangalia ulikuwa unaifahamu au ni namba ambayo ilibadilishwa?
yani imeseviwa tu mama. Ile yani haijatokea namba, imetokea tu jina mama. Basi. Mimi kwa haraka haraka sikuangalia namba. Maana namba yangu anazo namba mbili. Kwa moja tunajua kichwani, ambayo ile pale sikujua kichwani. Najua kichwani mwisho imeishia 36, ile mwisho imeishia sijui 73, ila sijaikalili kichwani. Unaona? Maana ile 73 namba inakuwa ni nyingi, inaishia 73, ile sikuikalili. Ila ile anaoitumiaga Airtel ndio imekalili. Ndio hivyo. Yeye akachukua, akaingia ndani akaongea naye. Sasa sijui alichoongea ni nini, akachukua akawa kama anaondoka. Ndio anaenda kukutana naye. Basi mimi nakuja mdogo mdogo. Nikapanda nikachukua boda boda, nikamwambia boda boda naomba unipeleke tumfuatilie dada, hela yoyote unaitaka mimi nafanyaje? Mimi nakulipa. Pesa yote unataka mimi nakulipa. Sawa, nikamchukua boda boda wangu. Yeye kafika hadi stand, kapanda gari. Alipopanda gari, nikamwambia boda boda twende mdogo mdogo. Tunaifuatilia ile gari. Tunaifuatilia, tunaifuatilia mpaka akashuka. Aliposhuka sisi tukabana. Tulivyobana, aliposhuka akachukua simu, anawasiliana naye. Unaona? Alipowasiliana naye akamwelekeza. Yule akachukua boda boda na sisi tukaunganisha boda boda wangu. Tukawa tunafuatilia. Tumefuatilia mpaka huko. Kufika huko, kufika pale mimi nikawakuta. Nikamkuta mume wangu kasimama na boda boda kasimama ndo anampa hela, mimi nikamuona, sikufanya lolote. Kaa tu nimekaa sehemu hivi. Nikawa nisikia baba boda kama kwa tunafanyaje, unaenda pale au inakuwaje? Mimi kama mimi pale
Bodaboda anakuuliza hivyo. Na bodaboda alijua kabisa wewe ndio unamfuatilia mume wako.
boda anajua kabisa si wa mtaani pale pale anaelewa. Akaambia kwa tunafanya tunaenda, mimi kama mimi pale siendi. Kwa nilikuwa na hasira sana. Ila kama mimi nilikuwa nataka tu nijue msichana anaenda wapi. Maana safari zake nikawa sizielewi, nataka nijue tu anaenda wapi. Basi tukageuka, tulipogeuka mimi nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikapiga simu mume wangu, uko wapi? Ambaye nipo kazini. Nikamwambia kweli upo kazini? Yeye nipo kazini mke wangu. Nikamwambia sawa. Ila wahi kurudi mapema, nijisikia vibaya. Akaniambia sawa. Karudi pale saa 4 ya usiku. Basi na yule dada naye karudi mdogo saa 4. Kwa hiyo kaanza kuingia dada, nilikuwa wapi? Nilikuwa kwa mtu wangu. Nikamwambia sawa. Baadaye anakuja, yani kama waliongozana. Alipofika pale,
Yaani anakuambia direct kabisa nilikuwa na kwa mtu wangu.
dada nilikuwa kwa mtu wangu, basi hujasema kama umeondoka, kama hamna. Kama sikuonyesha furaha, yani sikuonyesha yani hasira yoyote kama nimekasirika. Kama kwa nini hujaniambia, kunipigia hata simu ndogo wangu umekaa kama hivyo afu mtoto wa watu. Hamna dada, nisamee. Yaani ananijibu anavyoweza yeye. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikatulia zangu ndogo, mume wangu karudi, kafika, nikaingia chumbani tukaanza kulumbana. Nikamwambia bwana, wewe niambie ukweli ulikuwa wapi, mimi nitaondoka. Oh, mimi nilikuwa kazini. Nikamwambia sio kweli, kazini urudi saa 2 saa 3. Haiwezekani urudi mpaka saa 4 kama hii. Niambie tu ukweli, wewe niambie ukweli ulikuwa wapi? Yeye kuniambia ukweli akawa anashindwa, anadukisha lukisha maneno.
Ina maana wakati unafuatilia labda pale unamwona anatoa hela na kwa bodaboda, yeye hakukuona.
Yaani tulikuwa tunabana. Yaani kila tunapokuja tunabana hivi. Yaani kusudi asinione. Mimi nilikuwa nataka tu nihakikishe roho yangu iridhike. Maana ilikuwa kama kuna kitu kinanifukuta fulani, nilikuwa nahisi. Ila uhakika nikawa sina. Ila uhakika nilipopata ndio yani nikaona kama nina amani kidogo na na hasira nyingi. Yaani kusudi kile kitu nilichokihisi ni kweli. Basi pale alipokuja kwanza pale nikamuuliza, niambie tu kweli, kaanza kulumbana, tukalumbana. Mimi uvumilivu kanishinda, nikamwambia bwana, mimi ndio zote nifanyaje, nimezijua hata mwanzo ulipopokea simu ulivyosema kama anapiga simu wewe umeseviwa mama unaongea na mimi, nilikuwa ni mimi. Nikawafuatilia, nilipowafuatilia imefika hadi pale. Nimekuona umetoa hela umempa bodaboda, ulikuwa na msichana wa kazi. Pale akaanza kupanic, ndio nishakuwa naye, mimi siwezi nikaishi na wewe miaka yote, unipatie mtoto, unipatie furaha. Mimi kwanza nishakuchoka. Unaona? Mimi nishakuchoka. Kama vipi wewe ondoka tu kwenu. Niliumia sana.
Anakuambia hivyo.
Kama vipi wewe ondoka kwenu. Yaani hata ile hamu ya kunibembeleza hana. Yaani nililia sana, nililia kweli. Basi Nikaenda pale, nikaanza vurugu vurugu pale, nikamchukua yule mfanyakazi, nikaanza kupigana naye, na mfanyakazi naye anajibu jeuri, kama mwanamume naye ananishambulia jeuri. Hata jinsi ya kufanya sina pale. Unaona? Na pale ni kwangu, kama mimi siondoki, wewe unachofanya wewe endelea kufanya, ila mimi kwa kusema hapa kuondoka mimi sitaondoka. Tuuze nyumba, tugawane mali zetu. Hata kama mimi ndio na matatizo kutokuzaa. Haiwezekani mali tumejenga wote. Alafu kiangalia msingi ulikuwa ni wangu, mpaka hata sasa hivi hela wananidharau mimi. Mimi siwezi nikaondoka. Yaani mpaka tuuze nyumba unipe changu nitaondoka, afu endelee na mwanamke wako. Yaani kawa vurugu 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 vurugu. Mimi mpaka nikaenda polisi, nikaenda kushtaki. Nikaita ndugu zangu. Kwenda kule wakama hizi kesi za familia kazimalizeni nyumbani au nendeni mahakamani kama nataka mwanamume akamwambia mimi kumpa talaka, akamwambia sitaki. Kama kwa polisi akamwambia mimi talaka sikupi. Naona mimi mke wangu bado nampenda. Ndio kanifumania, ila mke wangu bado nampenda. Pale polisi akamwambia ondoke nyumbani. Tukirudi nyumbani, akamwambia mimi sikutaki wewe. Wewe nenda kokote pale, fanya lolote. Mimi nyumbani fanya lolote.
Anakugeuka tena.
Mimi sikutaki. Chaguo langu ni huyu na sasa hivi ana ujauzito wangu. Ah! Yaani niliumia sana. Zenga kama mke kama wewe au uzai, bora ungekuwa hata unazaa mtoto anakufa bahati mbaya unazalia kaburi bora. Yaani kuzaa uzai upo upo tu. Hata kama unafanya wewe msingi wako, wewe unipa msingi gani? Wewe 100,000 yako ukitaka chukua, ananipa mimi 100,000. Chukua tu ile 100,000 yako, wewe usiangalie kila siku nakaa sema nikupa msingi, msingi yenyewe 100,000, shika 100,000 yako, niache na maisha yangu. Mimi sisi nikachukua hiyo 100,000, sababu hiyo 100,000 ndio imezalisha mambo haya yote. Maana wewe nilivyokuwa na mishe zangu ulinipenda, nikakupa msingi ukafanya kazi. Leo umepata hela, mimi umenioa, unaniambia acha kazi, kaa nyumbani, kaa na familia. Umeacha kazi zangu kisa una hela, ukaniambia mimi niache kazi. Wewe kila kitu unaweza kunihudumia. Na kweli umekuwa unanihudumia. Sasa hivi unanigeuka kisa sina kazi, sina nini. Unaniambia nichukue 100,000 nikafanyie nini? Na mimi sija hiyo 100,000 ndio imezalisha vyote. Tuuze nyumba. Au nyumba unafanya kazi gani? Wewe yako hapa ni laki, tukitaka laki yako nakupa. Basi mimi nikamwita mama yangu, nikamuelezea mke babangu kafariki. Nikamuelezea, nikamwita mama.
Pole sana. Pole.
Be?
Sema pole.
Asante, nikamwita mama yangu, akaja familia tukaweka kikao na upande wa kwao. Yeye maana kwao mbali. Kwao yeye Mbeya huko, kwao familia yake iko mbali. Kwao akaja tu pale mjomba wake ambao yeye alikuwa anakaa na mjomba wake. Akaja tu mjomba wake tukasuluhisha pale. Ila yeye akamwambia wakija familia akamwambia oh, mimi nakubali nimekosa. Mimi nikielezea ambao wanaongea wote ni uongo. Anaongea mke wangu wote ni uongo huo, mimi mke wangu bado nampenda. Mimi mfanyakazi ndio nilitembea naye, ila mwanamume ana ibilisi nyingi. Ila mimi naomba tu msamaha, naomba tu mke wangu msamaha, tuishi kama zamani. Mimi bado mke wangu nampenda. Sawa. Tukasuluhisha pale vizuri, nikasema huyu muongo. Hata polisi tulivyoenda alisema hivyo hivyo kwamba mimi ananipenda, tulipotoka polisi ananigeuka.
Ukawa unawaambia ukweli jinsi anavyokuwa anageuka.
Ila yeye akiwa pale kwa familia utasema ni yeye ndo anaonekana yeye ndio mwema. Anataka kunilamba hadi miguu, anaomba msamaha yani ile. Ni kama umuo.
Kipindi hicho mfanyakazi hafukuzi wala nini. Wazazi wanakuja labda pale kusuluhisha, waseme basi haya, huyu mfanyakazi basi arudishwe nyumbani kwao. Mama yako anasemaje?
Mfanyakazi yupo pale pale, yupo tu, na yupo tu mfanyakazi aongee lolote. Maana yani mimi mfanyakazi, yani yeye ndo mwanamume mfanyakazi anamwambia kuondoka, mfanyakazi hawezi akaondoka. Sina nauli ya kumpa kumsafirisha kwenda kwao. Naye kwao mbali mfanyakazi. Anakaa Bukoba. Sina nauli ya kumpeleka kwao. Kwa atakaa ndio nitapopata nauli, na sio hela, ana hela anayo, ila anataka tu kunikomesha mimi na kuniumiza roho na kuniendea kunikondesha. Sawa.
Mfanyakazi alikuwa anampa mapenzi ya kihaya mume wako.
Anampa mapenzi ya kiaya eh. Unaona? Basi hivyo kile kikao pale. Na wone kikao sasa waweze kumuita mfanyakazi kumuuliza mfanyakazi naye. Yaani katika mapenzi, yani mwenyewe tu ukiwa hauna akili hata baba yako mzazi anaweza kukutongoza. Kwa hiyo mimi yule msichana nikawa yani mimi namlaumu sana mume wangu. Maana kwa nini amtongoze mfanyakazi? Wanawake kibao nje si wapo wangewatongoza. Kwani asingemtongoza mfanyakazi? Basi kesi tukashughulishwa pale. Nikamwambia mimi huu wote ni uongo. Mimi nataka tu nyumba iuzwe nipewe kitu changu. Na anasema mfanyakazi ana mimba yake. Yule mfanyakazi anasema mimi sina mimba. Mfanyakazi anasema ana mimba. Wakaja wazazi akamwambia mfanyakazi ana mimba, sio kweli ana mimba. Mimi huyu mfanyakazi yenyewe siku ameshamchoka mwenyewe, namtafutia nauli aondoke. Wale familia wote jinsi tunavyokaa pale tunavyoishi sisi hawaelewi. Unamwona kama yeye ni mkweli.
Basi mamangu anambia mwanangu hapo vumilia kwa sababu mume wako unampenda na wewe bado umri wako mdogo, utapata tu mtoto. Mimi nishamvumilia mke wangu, nishamwambia mke wangu tulia, utapata tu mtoto mwenyewe, nimeshateleza, nishamwomba msamaha mara kibao na nitamwongea makosa, nitamjengea nyumba. Sawa. Kikao kishaisha, kishaondoka, mwendo ni ule ule. Maana mamangu anapokaa mbali. Unaona? Basi. Mamangu anakaa Chanika. Unaona? Ni mbali pale, kila siku maana aje afanye inakuwa sio kweli. Basi aliondoka pale, mwendo ni ule ule. Ambaye wewe bwana, mimi simuogopi mama yako, simuogopi familia yako, simuogopi mjomba wako, simuogopi nani. Basi na mfanyakazi naye anaamka anajifanya kujitapisha, anatapika. Mamangu anambia fanya usafi hapo. Huyu mke wangu, huyu ni mke wangu sasa hivi, ni mke wangu mdogo. Huyu ni mke wangu mdogo na sasa hivi ni mjamzito, hawezi akafanya kazi. We deki hapo. Mimi kweli nikawa nachukua na deki.
Yaani kwa ukawa una deki kabisa matapishi ya mfanyakazi wako.
Alikuwa anafanya makusudi tu, ndio anafanya ndo mjamzito ana deki. Wewe unajua tatizo la mimba. Tatizo la mimba wewe ulijui, na wewe hujui kubeba mimba. Wewe mimba kubeba hujui. Kwa hiyo mwache kama katapika zoa hapo. Nazoa, nafanya usafi na deki, kila kazi nikawa mimi nafanya. Unaona? Na deki kwa sababu ile nyumba ni yangu na uchungu nayo, najua gharama nyingi nimetumia kwangu. Alafu ukiangalia hata kama mauzi yote, ila mume wangu bado nilikuwa nampenda. Nilikuwa nampenda. Alafu nilikuwa namuogopa sana. Yaani tangia tukio lilivyotoka, nikawa najikubali kujifanya ni mjinga, labda atanirudia au labda ule mwanamke vile atavyo act vile mimba, nikajua labda kama ni uongo, kumbe mimba ni ukweli. Unaona? Basi meenda baada ya miezi mitatu tumbo ikafanyaje? Likaanza kukua. Unaona? Tumbo likaanza kukua, wakawa wanaishi, tunaishi mle mle ndani. Yaani hapo ndo sasa ndo akili zangu zikaanza kubadilika na kuwa kama chizi fulani hivi, sijielewi kabisa, ni jua linitengeneza hata sielewi ni nini. Na uta asubuhi naamka naosha vyombo, naosha vyombo, namaliza na deki, nafua, napika, nguo za ule binti nazifua, namfanyia kazi zote. Kila kazi nafanya. Unaona? Kila kazi nafanya hadi nguo za mamangu yaani kama mimi ndo nimegeuka kama mimi mfanya kazi. Hata sijui nilipewa ni nini, nimegeuka mimi ndo mfanya kazi, nafanya zile kazi zote. Yaani yale mauzo yote nikafanyaje? Nikawa nimeyasahau. Nafanya kazi mpaka najiuliza. Yaani hata kujiuliza, yaani hata sijielewi na najikuta tu nafanya zile kazi. Basi nimeenda mpaka yule binti mimba ikaanza kuwa kubwa. Akaenda kwao kujifungua. Basi kaenda kwao kujifungua. Tayari mama anauliza vipi huko mnaendeleaje na mume wako? Anambia hamna tatizo, mambo yashaisha. Naishi tu vizuri na mume wangu. Ila bado
Haya, sasa tunataka tufahamu, wakati unafanya hizo kazi kila kitu na mimba ya yule mfanyakazi inakuwa, wewe ulikuwa unaendelea kulala chumba kimoja na mume wako au mfanyakazi ndo alikuwa analala na mume wako? Tunataka tufahamu.
yani rangi ile keseke, yani ile sekeseke lilivyoanza kutokea, tulivyofumaniana. Mimi sikuwahi kulala na mume wangu. Nikajitenga mimi mwenyewe, nikasema mimi nalala kivyangu. Unaona? Mume wangu alikuwa na chumba chake, mfanyakazi na chumba chake. Unaona? Na mimi na chumba changu. Ila mume wangu alikuwa usiku anaenda kulala na mfanyakazi. Analala mpaka asubuhi. Akiamka na yani kila mtu na chumba chake. Ila kulala analala kwa mfanyakazi. Maana nyumba yetu ilikuwa ni vyumba vitatu na stungumu, choo, kila kitu hivyo. Ni hivyo. Basi nafanya kazi na, yani kama natumishwa fulani hivi. Kila kazi na
Haya, baada ya mama yako kukuuliza kwamba kila kitu ni sawa na mfanyakazi kipindi hicho umesema ameenda kujifungua.
anasema kila kitu sawa. Yaani baada ya kujifungua mume wangu ananiambia huyo mke wangu mimi nasafiri. Ila kuhusu kuniita mke wangu bado alikuwa ananiita tu. Mke wangu mimi nasafiri. Kaambia sawa. Naenda kikazi, mimi sawa. Basi na yule mfanyakazi kasafiri kaenda wapi kwao? Kujifungua. Kumbe kaenda wapi? Kufunga ndoa na yule mfanyakazi. Kaenda kufunga ndoa na mfanyakazi.
Yaani wakati mfanyakazi anaenda kujifungua, ameaga anaenda kujifungua, na yeye mume wako anakuaga kwamba anaenda kikazi, kumbe anamfuata mke wake mfanyakazi akafunga naye ndoa.
Basi kumbe sasa mimi mambo ya mimba siyajui mimi, sijui mambo ya mimba. Kumbe bado hapa mimba ishakuwa kubwa miezi 9. Unaona? Mimba ishakuwa miezi 9. Alipoenda kule kwao kakaa wiki moja anajifanyaje? Anajifungua. Alipojifungua kajifungua kakaa kama siku 40.
Unaona? Ndio akaanza na mume wangu alipojisikia mtoto kajifungua, mimi kajifungua sijui, ananiambia tu bado ana mimba. Sasa dada anaendeleaje? Bado ana mimba, bado yupo ana ujauzito wake, anaendelea tu, anaendelea vizuri. Kumbe kashajifungua. Ilipofika siku ya 40, ile amaliza tu 40 na mwanamume naye akaaga akaenda kumuoa fulu, amekaa huko kama wiki mbili wanarudi pale. Wanarudi pale naomba mimi ondoka. Naambia sasa ondoka, huyu ndo mke wangu, na ile hati ya nyumba aliondoka nayo, kaenda kubadilisha jina, kaandika jina la yule mtoto aliozaliwa. Unaona? Mtoto akiitwa Fauzia, jina la mama yake. Kamaandika Fauzia ndo mmiliki wa ile nyumba, ambayo yeye alitaka nyumba yake ile imiliki kizazi chake. Sasa hapo ndo kama akili zangu zikarudi. Imekuwaje na wamerudi pale? Naomba ondoka. Naondoka kwa msingi ipi? Naambia ondoka, kwanza leo hapa sio kwako, mke wangu ni huyu, kashajifungua mtoto wa kike. Mwanangu anaitwa Fauzia, kwa hiyo wewe ondoka, hapa hapakuhusu tena. Hapa kwangu mimi na mke wangu na tushaoana na picha ndo hizi. Picha za harusi zote nikaonyeshwa pale. Maana familia yote najua mama yake. Na walienda hadi wazazi wake walitoka huko Mbeya wakaenda huko kwa mwanamke wake, wakafunga
Wazazi wa mume wako wewe wa huko Mbeya wakaenda kufunga ndoa huko kwenye ndoa Bukoba.
wote wakaenda Bukoba wote familia, yani akatumia nauli akaenda mama yake, wakaenda huko Bukoba na familia yake, wifi zangu maana wote sinawafahamu, wakaenda Bukoba kufunga ndoa. Mama kama mimi ona picha mamangu si ndugu zangu si hawa hapa mwenyewe si wakafunga ndoa. Kwa tukawa wanawake hawa wawili na papa kanipa talaka. Kanipa talaka 11. Kaambia moja yako, moja mama yako, moja shangazi yako, moja mjomba wako, moja baba yako kaburini kampelekee. Yaani talaka 11 zote kanisabia familia yangu wote hadi baba yangu kaburini kampelekee. Da nililia. Nililia. Sipati picha. Nililia sana. Kwa maozi yote ndio yani mambo yote ulionifanyia mshahara wake ni huu unanilipa. Mume wangu kweli. We una mume kama mimi hivi wewe utaweza kuwa na mume kama mimi? Hapo yani matukio hayo yote hata kama yani nilikuwa nimeisha hivyo yani kama chizi fulani hivi. Nimeisha mwanamke ndo anatikisa mguu anacheka. Anacheka. Ukiachwa achika, ondoka. Toka wenzio wakae, unang'anikia ng'anikia nini? Namjibu mimi sio nang'anikia. Hii nyumba yangu wewe umeikuta. Kumbuka wewe nimekutoa kijijini kwenu, nimekuja hapo kukupokea. Una hata nguo, unakuja hapa kwangu na shangazi kaja. Leo hii unanitamkia maneno hayo. Kweli? Wewe unanitamkia hivyo kwa hapo nyumba yangu. Ila kama mwanamume anachonifanyia mimi naye kitakuta hivyo. Kama mimi akinikuti sababu mimi nina uzazi wangu. Wewe amekukuta sababu wewe mgumba au una uzazi. Ndio maana amekukuta haya yote. Amekuta haya sababu wewe mgumba. Mimi hata nikuta chochote. Mwanamume ananipenda na nishamzalia na bado nataka nimzalie mtoto wa kiume tena nimpe heshima. Mwanamume anapata kichwa pale. Nakwambia leo ndo mwisho wako, ondoka. Yani kila siku mke. Mpaka ikafikia hatua mwanamume akanitolea nguo zangu zote nje akazitupa. Katupa nguo zangu zote nje. Naomba ondoke kwenu. Akawa ndo manyanyaso sana. Yani anaonesha makucha yake, yani ndo ananipiga. Yani hapo hataki nini, hataki nini. Ananipiga, kachukua simu yangu kavunja. Hataka hata mimi kuondoka pale sitaki, najua nikiondoka pale na langu nifanyeje litakuwa limekwisha. Nikiondoka ile nyumba ile pale nitakuwa sijulikani. Mimi nikang'ang'anikia pale, akachukua simu kavunja. Simu ya kumpigia mama siipati. Mimi nakaa nalia na nikisema niondoke tu. Na mwanamume ananionyesha midharau. Nikisema niondoke nikamwambie mama. Nikisema niende kule kudi siku hiyo hiyo na wazazi itakuwa sio kweli. Na la kikao nimpigie labda mama, nipigie huyu na huyu na huyu tukutane tufanye kikao. Simu yangu ndo kachukua kavunja, line zote kavunja. Afu kila siku manyanyaso, manyanyaso, kula sili, nalia. Nalia. Basi mimi siku nikashindwa uvumilivu kanishinda, nikaenda kwa mama, nikamuelezea kama wewe nimekuambia unaishi vizuri na mwanamume wako. Leo hii unaniambia mambo mengine kama hayo yanayotokea. Hivyo kwa Jadhila una akili kweli wewe? Mimi nakwambia mwanangu, mali zinatafutwa, roho itafutwe. Utakuja kufa. Utakuja kufa mwanangu, naomba yani uondoka tu, rudi nyumbani. Mpaka mtu anakutolea nguo kutupia nje, mwanamume hakutaki. Kama mimi naenda mahakamani kushtaki, kama mahakamani sikushauri. Yule ana hela, wewe hela huna. Hapo kwa kuvunjia simu huna hela kununua simu. Haya, unataka uniambie mahakamani ukafungue kesi. Wewe una hela kumshinda yule, wewe hela kumshinda yule hauna. Kwa hiyo hapo wewe ondoka.
Mamangu akanichukua. Siku ya pili yake tukarudi hapa. Fika hapa mwanamume hatujamkuta, kaenda kazini. Tukakuta yule binti na mwanawe. Mimi nikachukua tu vitu vyangu.
Vile ambavyo alikutupia nje au kuna vitu vingine vilibaki ndani?
Beba nitupia nje ni mabegi. Niliacha pale pale nje. Nikamwita tu mama aje kuyaona, nikamwita pale na mjumbe, serikali za mitaa wakaja pale wakayaona vile vitu vilivyonitupia pale nje. Kwa vyote aliviona. Wakamsubiri mwanamume arudi. Kama wewe huwezi kuondoka bila mwanamume wako kurudi. Ngoja arudi hapa. Mimi ile siku nikalala kwa mjumbe. Nikalala kwa mjumbe mimi na mama yangu mpaka asubuhi, tukampigia na mjomba wangu, tukapigia na familia yake. Familia yake haija hata mtu mmoja. Walituitikia tu haya tunakuja kesho kikao tutafanya saa 4. Mpaka saa 4 imefika hajaja mtu. Mwanamume kweli asubuhi na wale wajumbe wakaja pale. Alipokuja pale kama ni wajumbe, nilipokuja kuoa nilimkuta mama yake, mjomba wake na familia yake, nyie siwajui. Wale wajumbe kweli wakaondoka. Tukabakia sisi wenyewe pale. Akasema bwana, mimi mtoto wenu nishamchoka, simtaki, ana mambo ya ajabu, aniheshimu, anibadilishia nini kibao mimi, aniheshimu, afanyaje? Kati ya mimi na yeye nani asiyemheshimu mwenzie? Wewe ndio umenivunjia heshima kumchukua mfanyakazi kutembea naye na kuzaa naye na kuninyanyasa, unanipiga, mwanamke wako anashangilia. Haya leo unaniambia mimi kweli sina heshima. Hivi ni kweli? Kaambia bwana, mimi bwana mtoto wenu nishamchoka, talaka zake nishampa, mwambie akuonesheni. Jamaa wangu anauza talaka kweli umepewa? Kama mimi talaka ndio kanipa. Kanipa talaka 11. Kaniambia zingine mpaka nikampe babangu kaburini. Nikampe talaka. Talaka zingine nikampe babangu hadi kaburini, zingine nimpe mama, nikupe na wewe, kupe kama hasa ya matusi. Kama hizo talaka nilimpa kwa hasira, ila nazo talaka hizi hapa ni 3 ambazo si mke wangu. Akazitoa zingine pepe 3 mbele ya mjomba wangu. Mjomba akaniambia mpaka hatua hii anaofikia mwanamume akakuchoka na hakutaki. Kwa hiyo hapa tuondoke. Ondoka tu kwa mama yako, tafute maisha mengine. Mwenyezi Mungu atakujalia kama riziki yako. Na hii nyumba unasema wewe umeutumia nguvu zako, riziki yako itawepo. Na kama
Sasa wewe unapohisi kuna kitu chochote unahisi yule mdada wa kazi amekitumia nguvu tu ya ziada na sio labda akili ya mume wako?
yani kwa mwanzo kabisa labda tuseme labda kwa mara ya kwanza ilikuwa ni akili zake mwenyewe tu mwanamume. Kwa mara ya kwanza. Mpaka kunizama yake yule msichana tangia akaja hapa hajawahi kuondoka sehemu yoyote. Zaidi ya kutoka tu unamtuma sokoni anaenda anarudi, unamtuma gengeni anaenda anarudi, unamtuma dukani anaenda anarudi. Alivyoenda kwao kujifungua, na na familia yake itakuwa mwanamume wamemloga kiakili mpaka kufikia hiyo hatua kumvuta kwenda huko kufunga ndoa, kurudi pale manyanyaso ndio kazini. Maana alishapoa kabisa. Yaani mpaka na jana nijitahidi labda atafanyaje mume wangu ataweza kurudi. Alipojifungua yule msichana na kuanza kufunga naye ndoa, wamerudi huko Bukoba. Pale dharau zikazidi na kunitimua, na yeye ni mwanamshimu. Wakija hivi anazuga kama hajatokea kitu. Ndio kwa mwenyewe ananionyesha jeuri. Ila kwa hatua hivyo fikia mpaka kurudi kwa mheshimu mama yangu, wamheshimu mjomba wangu, wamheshimu mama yangu mdogo. Wakija kwenye kikao wote tuna wote ni wamoja. Anaongea anajisikia yeye. Na mpaka hatua kunitimua, mimi kweli nikachukua vitu vyangu nikaondoka. Kwa sasa hivi nimeanza tu maisha yangu, sasa hivi tu nauza karanga tu hapo. Nipo. Ila bado uzazi sijabahatika. Mpaka hatua hii niyofikia kuishi na mwanamume hapana. Kwa sasa hivi acha tu nafsi yangu itulie kwanza. Kwa sasa hivi sipo vizuri.
Pole sana dada.
Asante.
Haya, hakuna labda watu ambao walikushauri utumie nguvu yote ya ziada kwamba na wewe ulipambanie penzi lako, au hata wewe mume wako labda wakati mnakaa chumbani mnajadiliana kuhusiana na swala la watoto, hakuwahi kukwambia bwana, mimi natamani nipate hata mtoto nje, labda unaniruhusu labda mke wangu nipate mtoto nje?
Hapana, hakuniambia baba mtoto nje. Nilikuwa tu siku ninavyozidi kwenda.
Na wewe hukuwahi kumshauri kwamba bwana, mimi nimekuruhusu hata ukipata mtoto nje wewe nimlete?
Hapana, maana sijajikatia tamaa, maana umri wangu mdogo.
Una miaka mingapi sasa?
Na miaka 24.
24. Kweli?
Maana tumeona yani tupo wadogo sana. Ila yeye amenizidi, kanizidi. Yeye kazaliwa 90 kamili. Maana yeye sasa hivi amenioa tumepishana kama miaka 11.
Mimi nilikuwa mdogo sana.
Sawa. Haya. Hizo zote changamoto za nani? Sasa ina maana sasa hivi akitokea mwanaume na upo kwenye hiyo changamoto hiyo inakuwaje?
Kwa sasa hivi, kwa mimi hapa nilipo sijikati tamaa kama sitopata mtoto. Nikifika miaka labda 30, 35 hadi 40. Nilikuwa nikifika miaka 40 nitajikata tamaa kwamba sitopata mtoto. Na hata kama nikipata mtoto wa miaka 40, sitokula matunda mwanangu na sitomfaidi mwanangu. Yaani nitamzaa tu hadi na mimi nimezaa, nimeacha tu kizazi changu. Hilo sitamfaidi sana mwanangu. Ila kwa umri niliofikia sijikati tamaa. Ila kwa sasa hivi kuwa na mahusiano na kuishi na mwanamume hapana. Kwa sasa hivi hapana. Naona tu bora nitulize tu akili yangu, nitafute tu maisha yangu, maana sasa hivi sina mbele sina nyuma. Sina kitanda sina godoro. Sasa hivi nipo tu. Nipo tu kwa mama yangu. Ndio bado natafuta maisha, tunauza karanga, ubuyu, biskuti biskuti pale, visigara sigara. Kwa uhakika wa 2000 2000 kwa siku nao. Kwa 2000 hivi nayo. Ila kuhusu
Na uzuri wake unajipenda, unapendeza mwenyewe.
ndio hivyo tu.
Haukai kinyonge hata kama sasa maisha yamekuwa hivyo, labda wamekusumbua, umekimbia, wamekufukuza ndani ya ndoa, ndani ya nyumba na mdada wako wa kazi.
Sababu hata kawaida tu.
Haya, unamwambia nini sasa huyo mdada wa kazi sasa hivi kwa mfano akisikia na huyo mwanaume wako?
Mimi nasema tu sina hata cha kuambia, naomba tu Mwenyezi Mungu awazidishie, wazidi kufurahia mahusiano yao, wafurahie mapenzi yao. Ila mimi namuomba Mungu kama mimi riziki yangu itawepo, na mimi nitapata.
Pole sana dada.
Asante.
Haya bwana, nadhani dada yetu hapa ameongea vitu vingi sana na hakika inauma kwa kitu ambacho amekifanyiwa. Na sio kitu ambacho ni kizuri kwa huyo mdada wa kazi ya jinsi alivyofanya. Hii ni Fox TV na unajua kila mmoja anapitia katika wakati mgumu. Leo dada hapa, kesho kwako, omba isikukute. Lakini zaidi zaidi ni kumwombea mema dada yetu hapa, arudishe furaha ya maisha yake. Kama uwezo wa kupata mtoto apate, na uwezo wa kurudisha maisha yake mazuri arudishe. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.